Nataka nini?
Nipishe.
Hamna. Mbona hutaki kuongea? Yaani huingii hapa. Kama nataka kuenda kumuiba pika. Ah, najua watu wa Dar es Salaam mnapenda kuiba watoto. Sikuruhusu kuingia.
Nipishe.
Hakuna kuingia hapa. Huna hata adabu wewe kwanza. Mbona hamna, hakuna kuingia hapa bila kuruhusiwa. Kwani hapa ni kwa
Huyu ni nani?
Mdogo wangu. Kwani imekuwa ajabu? Hebu njoo.
Bora dada, bora hujawahi kunitambulisha huyu ni kama rafiki yako.
Ni dada yangu kabisa.
Mbona hukunitambulisha?
Sasa ndio mwanzo umesikia milango imekuwaje bwana?
Yawezekana alikuwa anataka kuja kuiba mtoto. Watu wa Dar es Salaam nawajua.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwa. Njoo. Kwani bibi Dasia? Karibu kwanza shoga yangu za siku. Dada, shikamoo.
Najisikia vibaya. Unajua mtoto kanizuia sana hapo mlangoni. Ananisukuma mimi.
Wewe umemsukuma dada yangu?
Mimi simjui, wewe hukunitambulisha. Kosa langu au la kwako?
Dada Asia, huyu ni Agnes kutoka kijijini, nimekuja kumsaidia. Tunasaidia sana kumlea pia na mambo mengine. Msamehe tu, unajua. Nilikuwa hujawahi kufika hapa. Nisamehe ndugu yangu.
Nimejisikia vibaya hata kama yani tuseme kwamba ni mimi sasa. Je, akija kwa mtu mwingine? Hivi mgeni tu anakuja ndio mtu anapokelewa hivyo kweli? Nimebisha hodi vya kutosha mpaka nikatumia hasira sasa kugonga mlango. Hebu mwelekeze watu wenu kama mtu anatoka shamba anakuja hapa na nani?
Ah, na wewe mbona nikwambia ujichukue mzigo wako umefika, kwa nini hujanipigia simu?
Ndio nimekuja sasa.
Ungenipigia simu kama nakuja nikamwambia Agi kuna mgeni wangu anakuja, na yeye sio kumlaumu, na yeye hana kosa.
Hata kama mchana kweupe ndio mtu amzuie mtu hivyo mlangoni.
Nikwambia njoo mzigo wako nishakuletea huko hapa nyumbani kwangu. Ungeniambia sasa nakuja, nimpe taarifa Agi. Agi mwenyewe hapa yupo kama mgambo. Ha? Sasa mzigo wako huu hapa, kuwa happy basi, nisamehe shoga yangu.
Tena najisikia vibaya.
Pole.
Na basi kwa sababu nahitaji kupona, sina jinsi.
Agi na usirudie.
Hapa mna mtu.
Hapa nina jeshi.
Ana akili nzuri lakini.
Yuko vizuri. Eti una akili. Anazo. Sasa unasikia mzigo wako huu hapa. Sawa jamani. Hii ni kampuni inaitwa Mama's Care. Inatoa ofa kwa wanawake wote na wanaume wote, kwa sababu kuna vitu vingine vya wanaume pia vipo, product za wanaume. Unaona hii lotion unapaka, unang'aa na rangi yako. Chunusi inatibu, maharahara usoni inatibu, shilingi 15,000 weka. Sawa. Hii hapa ni sabuni ya Mama's Care, chunusi sijui vitu gani, makorokoro. Mama's Care jamani, ni kampuni ambayo inatumia mmea ambao unaota chini ya bahari unaitwa mwani. Sasa wewe ingia Google search mmea unaitwa mwani uone kazi yake. Unatibu magonjwa mengi sana. Hii ni sabuni shilingi 15,000. Hii hapa bwana ni kutoka Mama's Care. Sawa, kwenye mmea wa mwani. Ni original kabisa kama unasikia hivi. Unasikia huu ni unga wake, unaweka kwenye chakula, unaweka kwenye uji, unaweka kwenye chai. Inatibu sukari na presha, inatibu uvimbe wa ndani na nje, inatibu kansa na kuzuia maambukizi ya kansa. Inakuza afya ya akili, inakuza afya ya uzazi wa mwanamke na mwanaume, inaimarisha mifupa, inapunguza uzito, inaongeza CD4. Hii mpaka uzito inapunguza.